Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Alright, uligani mtazamaji wa Ga Power TV, wakati mwingine tena tunapata nafasi ya kutana katika TV yako pendwa. Hapa naizungumzia Ga Power TV. Hii ni highlighted voice ya John Justin John Allet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV. Lakini ukipenda unaweza kuniita the content creator. Leo niko na RICH MOOD TZ, msanii ambaye anajipambania sana, ni mmoja kati ya wasanii wa Afro East ambao wanapambana kweli kweli. RICH MOOD, mambo vipi?
Tunashukuru tupo wazima kabisa.
Ndio.
Mungu anasaidia.
Shemeji ya jambo.
Ndio. Shemeji ya jambo kabisa, ipo fresh.
Hebu tupe kiufupi ile shemeji ulimpata vipi? Maana pisi ni kali kweli kweli. Watanzania wanakuambia ni pisi ya kwenda. Ulimpata vipi yule mwanamke?
Nilimpata kutembea tembea kaka. Unajua kutembea tembea sisi vijana ndio hivyo. Ndio nikampatia huko. Ya.
Uishi kwa wasiwasi maana ile pisi ni kali mzee.
Ya, na kawaida basi namchunga, si unajua namchunga mchunga ni.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Da, shemeji yenu anaitwa Mwangaza, sina budi ya kumficha tena. Nataka nimweke wazi tu, anaitwa Mwangaza kabisa.
I say tuame kwa shemeji ndugu yangu. Kuna posti ambayo umeweza kuipost kupitia ukurasa wako wa Instagram, Insta story, umeandika I need more haters. Ulikuwa na maana gani kusema vile ndugu yangu?
Nimeandika vile kupitia kwa sababu unajua mimi ni binadamu, sijakubalika na kila mtu la. Nimeandika vile kupitia unajua kila mtu unakuta wengine wananichukia nini bila sababu, ndio maana nimeandika vile, nitaji maadui wengi. Unaona vitu kama hivyo. Nafikiri walioona hiyo post umenielewa.
Kuna watu ulikuwa umewalenga.
Yeah, hiyo ni kweli.
Mbona sijajua una beef na nani sasa hivi ndugu yangu? Umemlenga nani pale?
Sijakuwa na bifu na mtu yoyote ule, labda watu wengine ndio wana bifu na mimi, lakini kwangu sina bifu na mtu yoyote. Lakini nimeposti vile tu kwa malengo fulani, lakini nafikiri kimemfikia mwenye nilikuwa namlenga zaidi.
Okay, RICH MOOD, wewe unaamini katika kiki?
Yeah. Siwezi nikaamini hivyo, japokuwa wengine wanaamini, lakini kwangu siamini katika kiki, hapana.
Huoni kwamba kiki zinaweza zikampa mtu jina? Kwa mfano tunaona msanii Harmonize siku ya juzi ameweka bango kubwa, lakini tunaweza tukasema ni kiki. Hatuwezi jua labda ana project ya kutoa mziki au kuna kitu anakilenga. Wewe huoni kama kiki inaweza ikawa na interest kwa msanii kutengeneza profile yake?
Inaweza kuwa, lakini sio kwa wote. Lakini unaona wao ni wasanii wakubwa, lakini sisi ni watu ambao tunajitafuta. Kwa hiyo hatutakiwi kufanya vitu kama hivyo, vitu kama kiki, hapana. Tunataka kupambana, tutoe kazi nzuri basi. Kwa kiki kwa sasa hivi hapana.
Basi tuame kwenye swala la kiki ndugu yangu. Tuzo za Dafesta very soon, na tumeona katika nomination haupo kule. Ili swala unalizungumzia vipi?
Hilo swala mimi naweza nikazungumza. Unajua mimi mwaka huu nimefanya kazi nzuri sana. Unaona, nimefanya kazi nzuri sana. Sijui kwa sababu gani wameniacha kwenye vipengele vyao. Mimi siwezi nikazungumzia kuhusu hivyo, lakini naamini wameona kazi zangu na wanazijua. Mimi naweza nikasema ni kwa mjuano ambao wamefanya vitu vyao. So mimi sina cha kuongea zaidi ya kuambia wapambane tu. Nadhani mwaka unaofuata tutakuwa kwenye nomination nyingine. Yeah.
Okay. Lakini pia kupitia ukurasa wa Ga Power TV kuna takwimu imewekwa pale ya wasanii ambao wanaongoza kwa views wengi katika mtandao wa YouTube. Wewe unahisi lile swala lina uhalali kulingana na zile takwimu ambazo zimewekwa?
Ndio. Yeah, lina uhalali kabisa. Unajua mpaka wamefanya vile, ujue wamechunguza kabisa, lina uhalali, yeah.
Lakini sasa nikurudishe katika ile ile orodha. Pale juu amekaa Lino the Don, lakini chini amekaa BIN JUSTIN.
Ndio.
Wewe kati ya wasanii wawili ni msanii gani ambaye unamkubali? Ongea kutoka moyoni.
Da, mimi siwezi nikakuwa mnafiki kabisa. Mimi namkubali BIN JUSTIN kwa sababu unajua mwenyewe mimi ni shabiki yake pia. Mimi nafuatilia nyimbo zake, mimi namkubali BIN JUSTIN, yeah.
Kwa nini BIN JUSTIN na sio Lino the Don?
Kwa sababu unajua mimi naangalia kazi kabisa, japo wote wawili wanafanya kazi, lakini lazima kutakuwa mwanamuziki mwenzake. Kwa mimi namkubali BIN JUSTIN.
Basi namtoa BIN JUSTIN hapo namweka K-Light.
Yeah.
Kati ya Lino the Don na K-Light nani mwamba?
Hapo mwamba ni K-Light. Yeah.
Okay.
Ndio.
Basi mimi nikupe nafasi tu ya kuongea na mashabiki zako katika mwaka huu mpya 2023, hususan mwezi wa mapenzi huu, Valentine Day. Kitu gani ambacho unacho communicate na mashabiki zako?
Mimi naweza nikakwambia vitu moja, washabiki zangu, nilikuwa nawaandalia kitu kizuri mwaka huu au mwezi huu, kwa sababu kuna kwa matatizo ambayo yametokea, so sitoweza kuachia nyimbo kwa Valentine Day ya mwezi huu wa pili tarehe 14 nafikiri, sitoweza kuachia ngoma yoyote, lakini naamini mwezi huu tutaachia ngoma, lakini sio hiyo Valentine Day.
Yeah.
Yeah, wategemea vitu vizuri tu.
Basi mimi nikushukuru kwa wakati wako, lakini pia msalimie shemeji, mwambie nampenda sana.
Haina shida, haina shida. Mimi nashukuru pia kwa interview Ga Power.
Okay. Basi poa, usisahau kutupigia kula pale pale kwenye Dafesta bana, The Best TV.
Asante sana. Na mimi mtachukua hii.
Poa poa mzee.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.